Sasa nimeacha. Namna gani nilitoka? Lakini kabla sijaeleza namna gani nilitoka, nitazungumza sababu zinazofanya wewe ujichue, vitu vinavyosababisha watu kujichua. Mimi niliomba maombi fulani magumu kwa Mungu kwamba Mungu, kama ishindikana, bora tu nife tu, bora nijiue, bora tu nife. Yaani nilikata tamaa kabisa, yaani nilikata tamaa kabisa. Niona kabisa kujichua siwezi kuacha, siwezi kuacha. Yaani wewe fikiria miaka 10 mtu anajichua, alafu nakuja kuacha. Ni jambo sio jepesi, sio jepesi. Niliomba Mungu sana, nilifanya mazoezi sana, nilitumia kila aina ya ushauri na maelekezo ambao wanafundisha mitandaoni wapi, kila ushauri nilifuata, lakini bado nilishindwa. Nimeiomba Mungu, nikirudia tena kujichua, Mungu bora nife. Yaani nikijichua tu nifie pale pale, lakini bado niliendelea kujichua. Haikuwa sababu, nilikuwa tu namtishia Mungu. Nilikuwa namtishia tu Mungu, lakini bado sikuacha. Lakini nikuelekeze ni jinsi gani niliacha. Lakini kabla ya kuelekeza ni jinsi gani niliacha, lazima ujue kinachosababisha kujichua. Kinachosababisha mtu anakuwa na tamaa zinaa mpaka inapelekea nafika mahali unajichua. Wengi mnaogopa kuzini, mnaishia kujichua. Wengi mmeokoka, unajua kujichua sio dhambi. Nikwambie ni dhambi na unaenda motoni, kwa sababu wewe hamna utofauti na shoga. Mtu anayejichua hamna utofauti na shoga, hamna utofauti na anayezini. Kwa kujizini mwenyewe ni dhambi kubwa, tena ni mbaya na ina madhara kiafya na ina madhara pia kiroho. Kwa mtu wa Mungu, sababu ya kwanza kabisa inayofanya kujichua ni taarifa unazokuwa umezisikia. Hakuna mtu anafika hatua fulani au anafanya kitu fulani pasipo kusikia mtu alifanya au watu wengine anafanya. Hata kuzini, watu wanazini baada ya kusikia zinaa ni nzuri, kufanya mapenzi ni kuna raha. Mtu anaanza kusema ngoja nijaribu. Kwa hata kujichua, cha kwanza ni taarifa. Mimi mwenyewe leo nitazungumzia sana mimi mwenyewe niliingiaje ingiaje. Mimi nilijifunza shuleni. Shuleni tukiwa darasa 7, mwalimu wa sayansi alikuwa anaelekeza kwamba mnamaliza shule, lakini kama mtaenda sekondari au sehemu nyingine yote, kwa sababu mmeshafikia umri wa kubalehe. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vitawakabili ni ukimwi. Mkienda kuzini mtaenda kupata ukimwi. Kwa hiyo ili usiingie kupata ukimwi, bora kupiga punyeto. Sasa utapigaje punyeto? Akaanza kutufundisha mwalimu, akaanza kutufundisha. Hatukujua ni madhara kiasi gani. Nilipomaliza shule baadaye nikawa na marafiki ambao wao walikuwa wanapiga stori za kujichua, kupiga punyeto bwana, si na nini, unafanya hivi na hivi, si nini, unajisikia raha, si na hivi na hivi. Baadaye zile taarifa zikanijenga kwenye ufahamu wangu, na mimi nikasema ngoja nijaribu. Nijifunza kwa shida kwa sababu nilikuwa sijazoea, lakini baadaye kakawa ni katabia, kakawa ni katabia, mazoea hujenga tabia, kakawa ni katabia kamejenga katika ufahamu wangu. Na mimi nikaingia huko. Baadaye nimeokoka, nikaja kujua hii ni dhambi, na mimi sipendi. Kwanza nikaa sipendi kufanya kile kitendo, kwa sababu baada ya kutoa kufanya mtu anajichukia, ni mtu anajichukia, na yaani ni kitu fulani ambacho kinaleta kero. Jambo la kwanza ni taarifa. Tutaenda kusoma maandiko kwa sababu mimi naamini katika Mungu na ndio Mungu aliyenisaidia kuacha. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Nipo kwenye taarifa. Sababu ya kwanza inayosababisha mtu kupiga punyeto au kujichua ni taarifa unazokuwa umezisikia. Biblia inasema katika Warumi sura 10 mstari wa 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa nini nimesoma ile andiko? Imani chanzo chake ni kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini hata upande wa pili, tabia mbaya huja kwa kusikia. Marafiki, watu, jamii unaokaa nayo sana, vile ambavyo nasikia sikia mara nyingi ndio vinajenga kwenye ufahamu wako, ndio unaamini. Kwa hata waliokoka, waliosababisha wewe unajichua, hawakuzaliwa tu unajichua, hawakuzaliwa tu, kuna watu ulisikia. Hata kama ulikuwa unatamani labda ni mchezo fulani, kuna watu ulisikia wanaongea ongea. Kwa zile taarifa ulizokuwa unazisikia sikia, mwisho wa siku zikakupelekea wewe kuingia kwenye janga la kujichua. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini tuangalie Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Taarifa, nipo kwenye taarifa. Kabla ya kutibu ugonjwa lazima ujue uliingiaje ingiaje, udhibiti kwanza ulikoingilia. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Narudia tena, Wakorinto kwanza sura 15 mstari wa 33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Wewe uliingia kujichua kwa sababu ya watu walikuwa wanaongea ongea sana kujichua, kupiga punyeto, sijui nini, mapenzi, mapenzi matamu, mapenzi mazuri, sijui nini, punyeto, unaweza usizini ukapiga punyeto, mwisho wa siku tamaa ikaondoka. Tabia mbaya ziliingia kwa sababu ya mazungumzo. Biblia inasema usidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa jambo la kwanza, lazima uepukane na taarifa zote mbaya. Taarifa zote mbaya, nyimbo za Bongo Flava, movie unazoziangalia zina vipande vya mapenzi mle ndani vinakuhamasisha kufanya mapenzi. Nyimbo za Bongo Flava unazosikiliza zinahamasisha, zinaimba mapenzi mapenzi, zimehamasisha wewe kufanya zinaa. Mwisho wa siku unaogopa kufanya zinaa, unaona kujichua ndo suluhisho na sio dhambi. Mimi nikwambie, taarifa ndo zilizoharibu tabia yako. Jambo la pili, mazingira. Mazingira unaokuwa unashinda nayo, marafiki unaokuwa unashinda nao, wale ndo walioharibu sana tabia yako mpaka ikafika mahali umekuwa malaya, umekuwa ni mtu mwenye kujipigia punyeto na umeshindwa kuacha. Marafiki, hayo ni mazingira. Marafiki unaokuwa nao, story unazokuwa nazo, marafiki kwenye makundi makundi, umekaa kijiweni, huna kazi za kufanya, wewe ni kusikiza tu story, yani hadithi zenu ninyi, mapenzi na nini, mapenzi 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 mapenzi. Mwisho wa siku umepelekea wewe kuingia kujichua. Kwa kama unataka kuacha kujichua, jambo la kwanza, acha kusikiliza vitu vinavyochochea wewe kuamsha hisia za mapenzi. Acha kusikiliza hizo taarifa, acha kusikiliza nyimbo za bongo, acha kusikiliza kuangalia movie, acha kuangalia mipira, kwa sababu humo mote mnachochea, ni mbolea. Mnachochea wewe kufanya mapenzi, mnachochea wewe kujichua, mnachochea kupiga punyeto. Utaangalia watu wako uchi, mazingira yale, mazingira ya uchi uchi, mazingira ambayo utaangalia vitu ambavyo vitaleta hisia, vitapelekea akili yako kuwaza zinaa. Hayo mazingira yote jitenge nayo. Biblia katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Heri mtu yule asiyekaa na marafiki katika vijiwe kuongea utani, kuangalia mipira kwa wenye mizaa mizaa, utani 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 utani. Watu wanaoangalia mipira ni watu wanaoongoza kwa mizaa mizaa, utani. Utasikia utani wa jadi, watani wa jadi, utani utani, mizaa mizaa, Biblia inakataza. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayetaka kuacha kujichua, jambo la kwanza jitenge na taarifa unazosikia sikia. Mtu anayekuletea habari za mapenzi mapenzi, mtu anayekuletea taarifa mbaya mbaya za mapenzi mapenzi, zinaa zinaa, basi jitenge naye, jitenge na hayo mazingira. Watu wenye mizaa mizaa, kuangalia mipira, kuangalia movie, si nini, vitu ambavyo vitapelekea mwanze kupiga stori za mapenzi mapenzi za upumbavu upumbavu, jitenge nazo. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, kupenda kuangalia uovu. Kupenda kuangalia uovu. Nimezungumza mipira, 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 mipira. Kwenye mipira kuna utani mwingi, kwenye mipira kuna ujinga mwingi, mtaambizana ujinga mwingi. Ukiwa na tabia ya kuangalia mipira utakuwa na muda mwingi wa kupoteza kubishana. Lakini ukiwa una mapenzi, ukiwa unapenda kuangalia movie zina vipande vingi vya kujichua, wanafilana mle ndani, wanafanya mapenzi, wanapiga punyeto humo humo kwenye movie. Mwisho wa siku na wewe tabia ili kuingia kwa sababu ya vile unavyoviangalia angalia sana. Jitenge navyo hivyo vyote kama unataka kuacha kupiga punyeto. Hayo mazingira ndo ya kujitenga nayo. Lakini pia taarifa, nimesema kusikia sikia. Jitenge kuangalia, kupenda kuangalia uovu. Usipende mtu, usiwe mtu wa kuangalia uovu. Kwenye kuangalia uovu kuna kuangalia hivyo vitu ninavyoviongea, lakini pia kuangalia X, kuangalia picha za uchi uchi, kuangalia video za uchi uchi, hata kama ni ya dini, unaona ni ya uchi uchi, ukiangalia inakupelekea wewe kuamsha hisia za mapenzi. Jitenge nayo kabisa. Usipende jicho lako liangalie uovu. Uovu unaoangalia unapeleka taarifa kwenye ubongo, ubongo una react mwili. Mwili ukishakuwa reacted, basi mwisho wa siku hisia zinaamka, unaenda kupiga punyeto. Unaepuka kwenda kufanya mapenzi, unaenda kupiga punyeto. Mwisho wa siku unaingia kwenye hilo janga. Jitenge na taarifa. Tenda kusoma kitabu cha Marko 9 mstari wa 4. Marko 9 mstari, okay. Marko 9 mstari wa 40. Marko 9 mstari wa 47. Tenda kusoma kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 47. Jicho lako na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe. Ni afadhali uingie katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu. Jicho lako likikukosesha ni afadhali uling'oe kuliko kuingia jehanamu na macho yako yote mawili. Manake bora uingie gharama ya kuacha Ina maana jicho lako kama ndo sababu, macho yako vile unavyoviangalia, mazingira ya unavyoviangalia, kama ndo anayokupelekea wewe kupiga punyeto, kama wanakupelekea kupiga punyeto, bora ujitenge nao mazingira kwa gharama yoyote. Jicho lako kama nakukosesha, bora uling'oe uingie jehanamu ukiwa chongo kuliko kuingia mbinguni bora uingie mbinguni na jicho moja kuliko kwenda jehanamu na macho mawili. Anamaanisha nini? Kuingia gharama ya kuacha uovu fulani, hata kama uliuzoea, yalikuwa ndo maisha yako, au unapata faida kupitia movie na video unazoziangalia. Kwa ajili ya kuacha dhambi, bora uingie hasara. Mimi mwenyewe niingia hasara kufuta movie, nyimbo za Bongo Flava kwenye library yangu, kwenye kompyuta yangu, futa vyote, nibaki na nyimbo za gospel tu. Kwa hiyo nilikuwa na mimi pia naangalia video za ngono, nilikuwa naangalia picha chafu, nilikuwa napenda kuangalia movie. Umo kwenye movie wanajifilana, wanapiga punyeto, wanafanya mapenzi, wanaongea mahaba, wana picha za mahaba. Kwa hiyo mwisho wa siku vile vitu vinaamsha hisia katika mwili wako kijana, mwili wako binti. Lakini pia kwenye kuamsha mwili tutasoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora, kitabu kipo mbele ya kitabu cha Mhubiri. Mbele ya kitabu cha Mhubiri. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7. Na wasii enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Nimezungumza mazingira. Mazingira ndio wanaofanya wewe unakuwa ni mtu mwenye tamaa, wewe unakuwa ni mtu mwenye kujichua, wewe unakuwa ni mtu mwenye dhambi. Mazingira ina maana mazingira ya kuangalia movie, kuangalia video za ngono, yale yalikuwa yanachochea. Mimi nimekuambia ni muhanga miaka 10. Hii miaka nimeokoka, mzee wa kanisa, nina vyeo, ni mzee wa kanisa, katibu wa kanisa, mwenyekiti wa vijana, lakini bado nilikuwa naangalia video za ngono kwa siri, watu hawajui. Nilikuwa nachochea, unachochea mwili, unachochea mapenzi, unachochea hisia, wewe mwenyewe unajichochea, wewe mwenyewe unatia mbolea kwenye tamaa, mwisho wa siku inapelekea wewe kwenda kujipigia punyeto. Je, unawezaje kujitoa? Unawezaje sasa kujitoa? Kujitoa ni kuwa kinyume na hayo mazingira ambayo yanafanya wewe uingie kujichua au kwenye tamaa. Kujitoa ni kuwa kinyume na hayo yote ambayo nimezungumza hapo. Yote ambayo nimezungumza. Tumeanza sababu ya kwanza ni taarifa mbaya, lakini pia mazingira mabaya, kupenda kuangalia movie, kupenda kuangalia matakataka yote. Kwa kujitoa ni kuwa kinyume na hayo mazingira yote ambayo tumesoma hapo mwanzoni. Ni kuwa kinyume nayo. Ina maana kama ulikuwa ni mtu ambaye unapenda kupoteza muda kijiweni, acha. Ulikuwa ni mtu ambaye unapenda kuangalia movie, unapenda kuangalia mipira, kushabikia mipira, acha. Kuwa busy na kazi. Wewe muda wote kuwa busy na kazi. Kuwa busy na kazi, jitenge na mazingira yote yanayofanya. Yaani ukishakuwa hayo mazingira, mwisho wa siku mwili wako unasisimka. Mwili wako unakuwa reactive, unakuwa active kwa ajili ya kufanya mapenzi, kwa ajili ya tamaa zinaa, unatamani zinaa. Kwa vile vitu ambavyo vinakuchochea wewe kufanya mapenzi, vile vitu jitenge navyo kabisa, vinavyoamsha hisia kwenye mwili wako, jitenge navyo kabisa, kuwa kinyume navyo. Kuwa busy kufanya kazi, kuwa busy kufanya kazi, kuwa busy, yani muda wote jiweke busy mpaka usiku, jiweke busy mpaka usiku, mpaka usiku, kuwa busy. Kitakacho kuchukua wewe kwenda tu kulala ni usingizi. Kwa kuwa busy muda wote, wewe busy na kazi, usiwe na muda wa kupoteza kuongea upumbavu pumbavu, kuongea ujinga ujinga na marafiki zako. Hapo utaweza kutoka. Lakini jambo la mwisho, hautaweza bila msaada wa Mungu. Bila msaada wa Mungu unawezaje kuacha? Lazima umwamini Kristo uokoke, kwa sababu hivyo vyote vinashawishiwa na shetani. Shetani ndo anayeleta mazingira na kuvichochea hivyo vitu katika mwili wako. Lakini sasa kama shetani ndo anayeleta hivyo vitu, utawezaje kuacha bila msaada wa Mungu? Ni Mungu tu anayeweza kukutoa katika hayo maeneo. Kumbuka hata wanasayansi, madaktari wanaoshauri wewe uache kujichua, wao wenyewe wanajichua. Hizo za mbinu wanazokufundisha wewe zimefanya wao wenyewe wamefeli kutoka. Kwa hiyo bila msaada wa Mungu hautoweza. Unahitaji msaada wa nguvu fulani inayotoka kwa Mungu. Hiyo itakutoa katika kujichua. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Biblia inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hawa ni akina Petro walikuwa wameshindwa kumwombea mtu akapata uzima. Yesu akawa anawaelekeza hiyo kitu hautaweza, bali unahitaji kuwa na nguvu za Mungu. Zinapatikanaje? Kwa kufunga na kuomba. Funga na kuomba. Mimi niliacha baada ya kuingia kikosi kazi cha Injili. Nilivyohama pale kanisani, nilivyoingia kikosi kazi cha Injili, basi ndipo ilivyokuwa mwisho wa kujichua. Maombi mengi, Maombi mengi niliyoomba, maombi mengi niliyoomba yakafanya ufahamu wangu utengenezeke. Unajua, unapokuwa na maombi mengi, maombi yanafanya kazi ya kurefresh akili yako, alafu pia yanaondoa vifungo fulani ambavyo vinakuwa vipo ndani ya moyo wako, ndani ya ufahamu wako na ndani ya mwili wako. Kwa maombi pekee, kwa msaada wa Mungu utaweza kutoka. Maombi mengi, funga sana, omba sana, omba hata kama utachoka, omba masaa mengi. Omba masaa mengi, sio dakika 10, nusu saa, lisali moja, masaa ya kutosha omba. Hata kama usingizi utakuchukua ukiwa katika maombi, ukiamka endelea kuomba tena. Kafanye kazi muda mwingine wote, soma Biblia, ingia kwenye maombi, soma Biblia, ingia kwenye maombi, soma Biblia. Ni kuomba sana, fanya kazi sana, jitume sana kwenye kazi, kuwa busy muda wote na kazi, maombi, kazi, maombi, kazi, maombi, na kujitenga na hayo mazingira ambayo nimezungumza. Mungu akubariki sana sana, utaweza kuacha kujichua. Mimi niliacha, hata kwako inawezekana. Usijikatie tamaa kama nilivyojikatia tamaa mimi kwamba ni jambo ambalo siwezi kuja kuacha. Usijikatie tamaa, hata kwako inawezekana. Mungu akusaidie sana. Kama utahitaji ushauri wowote katika kuingia kufanya mazoezi ambayo nimekuelekeza na kujitenga na hizo tabia, ukaona bado unaendelea kujichua, kwa ushauri wowote basi chukua namba yangu hapo, utanipigia au utanibip au utanitumia meseji, mimi nitakupa ushauri au kukusaidia kwa namna moja ama nyingine, kukushauri na kukupa mbinu kadha wa kadha zitakazoweza kusababisha utoke, hata ambazo labda sijataja kwenye klipu hii. Neema Kristo iwe pamoja nawe. Amen.